Habari yako Tanzania, karibu sana katika Bongo Brothers. Leo nipo katika exclusive interview na mmoja kati ya wagombea urais nchini Tanzania kupitia chama cha Makini. Mimi naitwa Godwin Mawanja, karibu sana. Hii ni Bongo Brothers na hii ni exclusive interview. Niko na mmoja kati ya wagombea urais nchini Tanzania kupitia chama cha Makini. Naam, karibu sana Mheshimiwa Rais mtarajiwa.
Nakushukuru sana. Ndio. Uko sahihi kabisa.
Niko sahihi kabisa.
Uko sahihi, hujakosea.
Ni ushindi ni nje nje.
Ushindi yani huu hauna mbambamba.
Hauna mbambamba.
Huu ni ushindi kwa kishindo.
Bwana Adha Haji Suleiman, mgombea mwenza wa chama cha Makini, anaendeleaje?
Anaendelea vizuri. Shukuru Mungu anaendelea vizuri. Yupo Zanzibar, hata leo asubuhi tumewasiliana naye kwa ajili ya mikakati mbalimbali.
Ndio.
Na ikumbukwe tarehe 27 inatakiwa turudishe fomu za urais. Kwa hiyo tulikuwa tunajadiliana mawili matatu ili safari yetu ya kwenda Dodoma.
Ndio. Sawa sawa. Hongereni, naona tayari mmekamilisha wadhamini 200, ni 200 eh?
Of course wadhamini 200 katika mikoa 10.
Ndani ya mikoa 10. Sasa.
Kwa maana hiyo miwili katika 10 ipo Zanzibar na hii 8 ni ya huku Tanzania bara. Lakini nashukuru kwa Mwenyezi Mungu tumekwenda maeneo mbalimbali ya hiyo mikoa na wananchi walitupokea vizuri na wametudhamini.
Na wadhamini kweli kweli.
Na hatimaye tumedhaminiwa na tumemaliza mikoa yote na baada ya kumaliza udhamini kuna process nyingine ya kwenda kwa wasimamizi wa uchaguzi kwenye hizo halmashauri ambazo tumepata wadhamini, kwenda kuhakiki yale majina kweli yapo kwenye daftari la kudumu la wapiga kura.
Ndio.
Kwa hilo limefanyika na wakahakiki kwa umakini zaidi na wametugongea mihuri kuhakikisha kwamba wamehakiki na wameweka saini, na hatimaye tuliporejea Dar es Salaam tukafanya prosesi ya kwenda Mahakama Kuu kwa ajili ya kuapa. Kwa hiyo tumekula kiapo Mahakama Kuu. Kwa hiyo prosesi iliyobaki sasa hivi ni kwenda kudeposit milioni 1 ambayo ndio nafikiri kama sio leo au kesho tutakwenda kudeposit milioni 1 ya kisheria.
Yale malipo ya fomu ya urais.
Malipo ya fomu ya urais ni milioni 1. Kwa ndio hiyo hatua ya mwisho tuliyobaki nayo na kuzirudisha tarehe 27, na hatimaye Mwenyezi Mungu akipenda tukiteuliwa tutaanza kampeni haraka iwezekanavyo.
Okay. Mheshimiwa Rais mtarajiwa, Bwana Coaster Jimmy Kibonde. Kwa nini unadhani Watanzania wakuchague kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Kwanza ni Mtanzania, jambo la kwanza. Pili, ninazo sifa za kuchaguliwa. Na swala la tatu, vipaumbele vyetu kama chama na mimi kama mgombea, hivyo vinawashawishi Watanzania kunichagua kuwa rais wa awamu ya 7 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sawa sawa. Katika moja ya vipaumbele vyenu katika chama cha Makini nimeona ilikuwa ni elimu, kilimo, lakini halikadhalika na afya. Kwa nini vipaumbele hivi?
Tumejikita katika vipaumbele hivi tukiamini ya kwamba haya mambo matatu yakienda sambamba, nchi ya Tanzania itabadilika. Kwamba tumegundua kwamba kilimo kwanza kimeajiri asilimia zaidi ya 60 ya Watanzania.
Kilimo ya Watanzania
Asilimia 60 wanajishughulisha na kilimo.
wanategemea kilimo.
Kilimo. Ndio maana sasa sisi tukaamua tujikite, tupeleke fikra nyingi sana kwenye kilimo, tukiamini kwamba hii sehemu ndio imebeba Watanzania wengi sana. Na ndio maana tukasema kwamba endapo tutaingia madarakani, vijana kwanza, tumeangalia sana vijana, kwamba tutampatia kila kijana ekari 5 kwa ajili ya kwenda kufanya kilimo, na sio kilimo tu ili mradi kilimo. Tutakwenda kufanya kilimo chenye tija. Tutamuondoa Mtanzania atoke kwenye jembe la mkono na kwenda kutumia mashine. Hivyo tutafanya jitihada za makusudi pia kuhakikisha kwamba pembejeo zinakuwa zinapatikana. Hiyo sasa tutakwenda kufanya pia mapinduzi makubwa ya kiviwanda. Kwa zile pembejeo tunaamini katika vile viwanda ambavyo tutakwenda vitaanzishwa na serikali chama cha Makini, Viwanda pia asilimia kubwa vitakuwa viwanda vya kutengeneza pembejeo za kilimo. Na wakati huo huo tumebaini ya kwamba vijana hawaaminiki kwenye taasisi za fedha. Na ndio maana tumesema tunapompa ekari 5 kijana, vile vile serikali itafanya mipango ya makusudi kuhakikisha ya kwamba zile ekari 5 tunazipima na wale vijana wanapewa hati ili tu waweze kwenda kuaminika kwenye taasisi za kifedha. Na swala zima la elimu, tumesema elimu, tutatoa elimu kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu bure. Na sio kwamba tu elimu ya kubabaisha. Serikali ya Chama cha Mapinduzi inakwenda kusimamia elimu ya viwango vya juu kabisa. Na ndio maana imani yetu sisi tunasema ya kwamba ukimnyima kijana wa Kitanzania elimu au Mtanzania elimu, ni sawa umemfunga kifungo cha maisha. Hivyo basi tuna imani yetu tunasema serikali ya Chama cha Makini, endapo Watanzania watajitokeza kwa wingi kutupigia kura na hatimaye tukashika dola, tunasema ya kwamba tutafanya jitihada za makusudi kuhakikisha elimu yoyote ambayo inamfaa Mtanzania au kijana wa Kitanzania duniani popote, tutawapeleka vijana wetu pia. Lengo ni kwamba waende wakapate ujuzi. Na wakienda huko nje kupata ujuzi, tutafanya mawasiliano na zile nchi wanazoenda, sababu sasa hivi tumeamini vijana wengi wanapelekwa na serikali lakini hawarudi, wanaishia huko huko. Na zipo sababu zinazowafanya waishie huko huko kulingana na mazingira ya ajira nchini kwetu. Na ndio maana tunasema tunakwenda kufanya mapinduzi makubwa sana ya kiviwanda. Sasa wale vijana sasa tutakaowapeleka kupata elimu nje, watarudi Tanzania kuja kuliendeleza, kulisukuma gurudumu la maendeleo la nchini kwetu na ajira zikiwepo za kutosha.
Okay, ndugu Coaster Jimmy Kibonde.
Ndio.
Moja kati ya vipaumbele vyenu ni hiyo elimu ambayo umesema elimu inawezekana kabisa kutoa elimu bure kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu.
Bure mpaka chuo kikuu.
Unadhani hii dhana inawezekana?
Inawezekana.
Kwa namna gani?
Serikali kwanza inakusanya kodi. Na pia nchi yetu inazo rasilimali za kutosha. Za kutosha. Tuna madini, tuna misitu, tuna bahari. Kwa hivi vyote na Tanzania tunalipa kodi. Kwa hiyo tukikusanya fedha tutakuwa tuna umakini wa hali ya juu, na kwa kuwa tutakuwa tumefanya mapinduzi makubwa ya kiviwanda, kwa hiyo tuna hakika tutakusanya fedha za kutosha na hatimaye elimu kwa kijana wa Kitanzania italipiwa na serikali. Na sio tu kumlipia elimu, vijana wa chuo kikuu watakaa mkao wa kuneemeka, kwa sababu hata lile bumu linalowafanya kuwa na stress, serikali watakwenda kutoa fedha za bumu, na sio kwamba baada ya kumaliza masomo ukipata kazi utakuja kukatwa zile fedha za mkopo. Hakuna, bumu litatoka. Hiyo itakuwa ni mpango kabambe kabisa wa serikali ya Chama cha Makini. Kwa hiyo watu watasoma bila stress, bumu la kutosha, na mazingira pia ya bumu yataboreshwa. Hivyo basi, ombi langu kwa wanafunzi wa vyuo nchini kote, waelekeze macho yao, fikra zao kwa mgombea wa Chama cha Makini, na si mwingine bali ni Coaster Jimmy Kibonde ambaye nimekuja kuwakomboa.
Ambayo umekuja kuwakomboa. Kwenye kilimo umezungumza kwa namna ambavyo mtaweza kutoa heka 5 kwa kila kijana wa Kitanzania, lakini pia kutengeneza viwanda ambavyo vitakuwa vinatengeneza pembejeo za kilimo. Swali langu ni kwamba nadhani inawezekana kupata kila kijana, kwa sababu Tanzania tuko wananchi au Watanzania zaidi ya milioni 60 na asilimia kubwa ni vijana. Na katika vijana wamegawanyika, wapo vijana ambao wako mijini, lakini wako vijana vijijini. Katika namna ambayo pengine mtagawa hizi asilimia, mtagawa heka 5 kwa kila kijana. Hii inawezekana vipi kwa kundi kubwa la vijana ambao lipo Tanzania hili? Itawezekana vipi kugawa kwa hekari 5 kwa kila kijana wa Mtanzania? Hii inawezekana vipi, Bwana Kibonde?
Tumebaini ya kwamba nchi yetu ina vijana wasiopungua milioni 21,300,000.
Ndio.
Lakini kwa wakati huo huo au vijana milioni 21.3 Sio vijana wote watajikita kwenye kilimo. Tunakwenda kufanya mapinduzi makubwa ya kiviwanda, watakwenda kupata ajira kwenye hivyo viwanda. Pia wakati huo huo serikali inakwenda kuajiri vijana wa kutosha kupitia vyanzo. Tunakwenda kama kwa mfano kwenye Wizara ya Afya, idara ya afya, tunakwenda kujenga hospitali kila kata. Manake ili upate watendaji kwenye hizo hospitali ni kwamba lazima vijana kutoka ndio watasoma, ndio watakuja kuajiriwa kuwa madokta na wauguzi. Kwa huko kote kutaajiri jeshi la polisi, zima moto, uhamiaji, jeshi la JW, huko kote tutakwenda kuanzisha ajira nyingi sana za kutosha. Kwa vijana wengi, wengine watajikita kwenye ajira za serikalini, kuna vijana wengi sana watajikita kwenye sekta binafsi ambao kuna viwanda vya kutosha vitaanzishwa, na wakati huo huo ndio wapo vijana wengine watakwenda kushiriki kwenye kilimo. Kwa hiyo kuimahesabu kwa haraka haraka, ekari 5 zipo na ekari 5 tutazigawa, na ninajiamini na wao na waomba waniamini, Oktoba 29 wajitokeze kwa wingi na kunimiminia kura za kutosha, na hatimaye Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi wanitangaze mimi Coaster Jimmy Kibonde kuwa rais wa 7 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sawa. Katika utendaji kazi wa rais ni lazima kuna wasaidizi.
Ni kweli.
Kuna wakuu wa mikoa, kuna wakuu wa wilaya, kuna mawaziri, manaibu waziri na wengineo. Na kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili kumpata waziri anatokana na wabunge ambao wapo katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, halikadhalika pia na bunge la wawakilishi Zanzibar. Ninyi kama chama Makini, pengine tunatamani kufahamu sasa, pengine mpaka sasa mnawatiania wangapi ambao mmewapata mpaka sasa ambao wanategemea kwenda kuwania ubunge ambao ndio baadaye watakuja kuwa wasaidizi wako kama mawaziri katika baraza lako la mawaziri, Bwana Kibonde?
Ndugu mtangazaji, nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina majimbo ya kiuchaguzi 272 ambayo Zanzibar ni majimbo 50 na huku Tanzania bara ni majimbo 222.
Sahihi.
Mpaka sasa hivi wagombea ambao wamekwenda kuchukua fomu na wanaendelea kwenda kuchukua fomu sasa hivi, tuna wagombea wasiopungua ambao tayari tumewarekodi kwenye ofisi zetu, tuna wagombea 150 ambao mpaka sasa hivi ninapoongea nao Tanzania, hapo Tanzania bara tu.
Tanzania bara na visiwani? Bara.
Visiwani nilikuwa naongea nao jana, nilikuwa na mheshimiwa katibu mkuu anaishi Zanzibar. Mpaka jana wamesajili ambao si rasmi, aliniambia kwamba wamefika 30 na amenihakikishia majimbo yote ya Zanzibar 50 yatakuwa na wagombea. Kwa hiyo na huku Tanganyika upande wa Tanzania bara bado mpaka sasa hivi watu leo wanakwenda wanachukua fomu. Kwa hiyo mimi nina imani kwa mara ya kwanza Watanzania watakwenda kutupigia kura. Kwa hiyo chama cha Makini kimekuja kivingine tofauti na miaka iliyopita. Tuna wagombea ubunge wa kutosha, tuna wagombea wa udiwani wa kutosha. Kilichonifurahisha zaidi, akina mama wamejitokeza kwa wingi mno. Kwa mpaka takwimu za jana ofisini, kuna wakina mama waliochukua fomu kwa ubunge tu, sizungumzii udiwani ambapo bado tunaendelea kuchakata. Kuna wabunge waliokwenda kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea kwenye hayo majimbo wasiopungua 60. Wasiopungua 60, na bado kuna watu wanaendelea kuchukua.
Ndio.
Kwa akina mama kwa mara ya kwanza wamejitokeza kwa wingi mno. Kwa ninayo imani kwamba Watanzania watakwenda kumchagua Coaster Kibonde wa chama cha Makini, na vile vile watakwenda kuwachagua wabunge wa chama cha Makini. Hiyo itanisaidia mimi kwenda kuunda serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mfano, Watanzania wanaweza wakanielewa mimi kama Kibonde kulingana na jinsi ninavyoweza kujieleza na vile vipaumbele vyangu.
Ndio.
Alafu vya chama.
Vipaumbele vya chama lakini. Ndio.
Alafu wakati huo huo wasinipe wabunge wengi. Maana yake hapo atakuwa amekiadhibu chama, kwamba ndakuwa na jambo moja la kufanya, kwamba ninaweza nikawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alafu katiba imenibana.
Na ilikuwa swali linalofuata hilo.
Sababu katiba inaeleza kabisa Kwamba waziri mkuu atatoka chama chenye wabunge wengi.
Naam.
Kwa hiyo inawezekana Coaster Kibonde akaaminiwa na Watanzania na mkampa wabunge wachache, lakini waziri mkuu tunaweza tukajikuta anatoka chama kingine. Kwa hiyo hilo nalo naliangalia kwa makini, na ndio maana nimefanya jitihada za makusudi kuweka wagombea wengi, na wagombea sio wingi tu wa kujaza na majimbo, kwamba wagombea wanaokubalika kwa wananchi ili waweze kwenda kuchagulika, na hatimaye na mimi nikichaguliwa niweze kuunda serikali. Na yule mtumishi wa serikali namba moja ambaye anafanya shughuli za serikali za kila siku ni waziri mkuu. Sasa inawezekana waziri mkuu akitoka chama kingine kukawa kuna
Mgongano wa kimaslahi, conflict of interest.
mgongano wa kimaslahi. Kwamba naweza maelekezo ya chama yakasema hivi, naye akawa na mambo ya chama chake.
Sahihi.
Huko kwa kuna mgongano. Kwa ndio maana najitahidi sana.
Sasa Kibonde ikitokea, imetokea yaliyotokea, utafanya nini? Utaamua kuiacha nafasi ya urais ama utaendelea?
Siwezi kuamua kuiacha nafasi ya urais kwa sababu ndakuwa nimeapa kwamba nitailinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitetea. Kwa sitokuwa na jinsi, nitaifuata katiba kwa sababu tayari nimeiapa. Nikienda kinyume kuto kumchagua waziri mkuu anayetokana na wabunge wengi, maana nitakuwa nimeenda kinyume na katiba ambayo nimeiapa
Na ndio maana swali langu hapa lilikuwa linasema hivi, sio kukataa kumchagua waziri mkuu kwa sababu utabidi ufuate matakwa ya katiba ambayo ndio umeiapia kwa Biblia na sasa utakubali kupata waziri mkuu kutoka chama kingine ama utaamua kujiuzuru nafasi yako ya urais ili kuavoid mgongano wa kimaslahi?
ya katiba. Of course. Kwa Biblia. Yeah. Siwezi hata siku moja kusema nijiuzuru, kwa sababu Watanzania nitakuwa nimewaangusha. Wameniamini. Kwa hiyo ninapaswa sasa kuketi na kile chama ambacho kimepata wabunge wengi, tukafanya mashauriano, kwa sababu hii nchi ni ya kwetu sote. Hatuwezi kugombania fito. Tutakaa, tutakubaliana na hatimaye serikali itaundwa na kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania. Wakati huo huo pia mimi ni muumini ambaye nasema kwamba baada ya kushinda, kwamba nimesema siku 100 za kwanza nitafanya miezi mitatu nitafanya mchakato wa kwenda kuibadilisha katiba baadhi ya vipengele ili tu tuwe tuna serikali ya umoja wa kitaifa.
Maana ndani ya miezi mitatu.
Kwa sababu kama katiba haijakuelekeza kufanya ile serikali ya umoja wa kitaifa, tafsiri ni kwamba bado utakuwa unaikiuka katiba uliyoiunda. Kwa hiyo nitafanya jitihada za makusudi.
Ni kama utakuwa unaibagaza.
Unajibagaza. Kwa hiyo siko tayari kuibagaza katiba ambayo nimeiapa kwa kushika Biblia, siko tayari. Nitafanya ila mchakato kwa sababu mimi ni serikali yangu ambayo kiu yangu ni kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Lengo ni nini? Kwamba nahitaji Watanzania wote tushiriki kujenga uchumi wa nchi yetu kwa maslahi mapana ya taifa. Wenzetu Zanzibar, katiba yao inaruhusu kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Yaani hiyo ipo kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo rais wa Zanzibar yoyote akwepi hicho. Kwa hiyo Wazanzibari wanakwenda kupiga kampeni, lakini wanaamini hata nikikosa urais, lakini kwenye serikali ijayo nimo. Imeeleza kabisa kwamba chama cha pili moja direct kabisa, kile chama kitakachopata kura kikiwa cha pili kitakwenda kutoa makamu wa kwanza wa rais. Yaani iko hivyo. Kwa wale at least unajua ukiweka mfumo namna hiyo, yani wanaokwenda mnapokwenda kuomba kura kwa wananchi, yani unakuwa unajua hata kama wananchi watanikataa, lakini nikiwa mshindi wa pili nitakuwepo kwenye serikali. Lakini hapo lazima kuna mambo mawili. Unapokuwa kwenye serikali, mathalan chama cha Makini kikishika dola, leo hii nikiteua waziri mkuu kutoka Chama cha Mapinduzi, lakini lazima yule waziri mkuu aende kutekeleza sera za chama cha Makini. Ndivyo hivyo hivyo ilivyo Zanzibar.
Kwa hiyo Zanzibar, makamu wa kwanza wa rais anatokea chama cha ACT Wazalendo, lakini atekelezi sera za ACT Wazalendo.
ACT Wazalendo.
Tafsiri ni kwamba hata ofisini kwake pale kuna ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndiyo serikali ambao wananchi wameiamini wakaipigia kura na hatimaye ikatangazwa. Kwa hiyo
Lakini kuna namna makubaliano pale.
pamoja na kwamba kuna namna makubaliano, chama kilichoshinda ndicho kinakwenda kutekeleza ilani yake. Hakuna mwarobaini zaidi ya huo. Kwa hiyo serikali ya mapinduzi ya Zanzibar inatekelezwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ukiwemo kwenye hiyo serikali ni direct unakwenda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, hata kama sio Chama cha Mapinduzi, ni mfumo na ndio utaratibu. Kwa hiyo ndio maana ninawaomba kila uchao wa Tanzania wajitokeze kwa wingi.
Unanikumbusha kipindi cha Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli alipomteua Anna Mghwira kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro akiwa akitokea chama cha ACT Wazalendo, lakini mwisho wa siku akabidi kabisa amie aende CCM kwa sababu alikuwa anatekeleza matakwa ya chama husika,
Yeah. Cha ACT Wazalendo. Kuna mazingira fulani ya kubana. Kwanza Anna Mghwira alipokuwa anaingia, sasa ndo anaingia mkoa wa Kilimanjaro.
ambaye naye pia ni hayati kwa sasa.
Of course ni marehemu. Alipokuwa anaingia mkoa wa Kilimanjaro, mapokezi yake kwanza alipokewa na wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Walimpokea kwa shangwe, hoihoi, vifijo na nderemo.
Nderemo.
Alipofika ofisini akakabidhiwa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na sasa kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi, na ndio kuna utekelezwaji wa ilani ya chama chake, inasema hivi: mkuu wa mkoa ni mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa. Kwa hiyo automatically wewe utajiita ACT Wazalendo, lakini unatakiwa uende kwenye kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi. Automatically wewe mwenyewe utajiona tu, bwana niachane na huku nihudumie huku.
Automatically.
Kwa hiyo ndio mazingira haya. Wote wale, hata dada yangu Queen Cuthbert Sendiga wa ADC, chama cha ADC, baada ya kuchaguliwa, of course aligombea urais 2020, lakini Mama Samia akamteua kuwa mkuu wa mkoa, akaenda Iringa, akaenda Rukwa, sasa hivi yuko Manyara.
Sendiga. ADC. Naye alishagombea urais.
Lakini naye baadaye mazingira yenyewe yanakufanya sasa na wewe uende moja kwa moja kwenye hicho chama kinachotawala. Kwa hiyo ni mazingira yako ya namna hiyo. Kwa sasa mimi binafsi nataka, yani nina hamu sana ya kuandaa katiba ambayo ina vipengele vinavyonielekeza direct kwamba nitaunda serikali ya umoja wa kitaifa. Na ile serikali ya umoja wa kitaifa nitakayoiunda mimi, maana yake hata mtu nikimchagua kuwa mkuu wa wilaya, kumchagua kuwa mkuu wa mkoa, akitokea hata chama cha wananchi kafu, ataendelea kubaki kwenye chama chake, ila atatimiza masharti ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwatumikia Watanzania. Basi ataendelea kubaki kwenye chama chake. Ndio kiu yangu. Kwa tofauti na sasa hivi kwamba Mheshimiwa Rais akipendezwa penyingine kumchagua mtu ambaye anatoka upinzani, lakini mwenyewe kule utaenda utajistukia, lazima utajiunga na Chama cha Mapinduzi. Sasa hiyo nataka kwenda kuiondoa spirit kwamba nikikuteua wewe kuwa mkuu wa wilaya utaendelea kubaki kuwa kwenye chama chako na mambo mengine yakaendelea.
Sawa, ukitokea umeshinda kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, utaweza kuchukua baadhi ya watendakazi kutoka Chama cha Mapinduzi CCM ambacho ni chama tawala kwa sasa, katika maana ya kwamba mawaziri, manaibu waziri ambao kwa sasa unawaona, wakuu wa mkoa, wakuu wa wilaya. Unadhani kuna baadhi ya watendaji ama viongozi ambao kwa sasa unaona wanafanya kazi yao vizuri, utakuwa tayari kuwateua kuwa wasaidizi wako?
Na ndio maana nimesema na kwenda kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hiyo hata ndani ya Chama cha Mapinduzi kuna baadhi ya mawaziri wanaohudumu sasa hivi, nikiona wanafaa nitawateua. Na ndio maana nimeshajiweka wazi, ambao dunia nzima najua. Nimesema tarehe 29 Oktoba, kwa sababu ninaamini Watanzania watakwenda kunichagua kulingana na vipaumbele vyangu, vipaumbele vya chama changu nilivyoviahidi. Kwa imani hiyo inanituma kuamini ya kwamba Watanzania watanichagua na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi watanitangaza. Na hatimaye tarehe 5 mwezi wa 11 nikiapa pale kwenye uwanja wa Taifa, nikifika tu Ikulu ya Magogoni, nimesema mtu wa kwanza kumteua atakuwa ni Mama Samia ambaye ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sasa.
Mama Samia.
Nimesema atafiti kwenye masuala fulani. Nimegundua kwamba Mama Samia ni mtaalamu sana na mbobevu wa diplomasia ya kimataifa, diplomasia ya kisiasa na diplomasia ya kiuchumi. Kwa sasa pale Ikulu mimi ndaunda dawati hilo special kabisa. Na hilo dawati litakuwa lina vitengo hivyo vitatu nilivyovitangaza. Lakini mkuu wa hilo dawati atakuwa ni Mama Samia. Kwa hiyo tayari nimempromise ajira kwamba huyo
Kutoka urais hadi kuwa mkuu wa idara.
sababu yeye sana kwa ni mshauri na atakuwa ndo anadili sana na mambo ya kidiplomasia. Ni jambo la kawaida. Wewe hujaona mtu anatoka kuwa rais anakwenda kuwa mkuu wa chuo.
Na ipo Tanzania mara zote tunaona pia.
Sasa hata Kikwete si ni mkuu wa chuo cha Dar es Salaam.
Cha Dar es Salaam.
Ni jambo la kawaida. Kwa hiyo mimi nitamweka Ikulu kwa atakuja kuhudumu Ikulu chini ya serikali yangu. Kwa hiyo hilo nimeliweka vizuri. Sasa
Juu ya vipaumbele vyako vitatu. Elimu, afya na kilimo.
yani kwamba vipaumbele vyangu vitatu viko pale pale ambavyo serikali ndio itakwenda kuvishambulia kwa haraka kwa ajili ya kuchochea maendeleo kwa Watanzania.
Ama vipi?
Lakini Mama Samia atakuwa mshauri, atakaa kwenye dawati la ambalo litakuwa linashughulikia diplomasia ya kisiasa, diplomasia ya kimataifa na diplomasia ya kiuchumi.
Diplomasia.
Kwa hizi idara tatu, kila idara itakuwa ina mkuu wake. Sasa yeye atakuwa ndo mkuu wa hizi idara tatu, kwamba ndo atasimamia madawati matatu.
Ndio.
Kwa sasa ndio maana kwamba mimi serikali yangu itakuwa ni serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hiyo wote tutakuwemo. Kwa hiyo hata baadhi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi, vyama vingine, wakuu wa mikoa wasiwe na wasiwasi kwamba serikali yangu ni serikali ya matumaini mapya kwa Watanzania. Ninakwenda kurekebisha zile kasoro ndogo ndogo. Nataka watu wote tulitumikie taifa. Na tukitumikia taifa watu wote ndio tutapata amani na utulivu. Kutakuwa hakuna kile kinyongo, kwa sababu kila mtu ataifaidi keki ya taifa. Kwa hiyo na promise viongozi wa vyama vyote ifike hatua waweze kuniunga mkono kwa haya ninayoyaongea, na hatimaye wao pia wawashawishi wanachama wao, wafuasi wao, wanimiminie kura za kutosha ili kwenda kuunda serikali ambayo itakuwa ni tumaini kwa Watanzania wote.
Sawa. Katika taifa uchumi unachochewa sana na ubora wa miundombinu. Tumeliona hilo, na tukizungumzia miundombinu kwa Tanzania, hasa hususan kwa Dar es Salaam ambacho ni kitovu kikuu cha uchumi nchini, tunaona kuna foleni kubwa sana ya magari. Kuna nadhani pia kulingana na ujenzi, lakini pia kikawaida tu kuna foleni kubwa sana ya magari ambayo sasa inatengeneza mazingira ya kwamba sasa tunakwama kufikia malengo. Naona kwa sababu tunaamini kabisa miundombinu ni moja ya sababu ya kichocheo kikubwa sana cha uchumi nchini Tanzania, na pengine kusababisha pia biashara kukua kwa wingi na mambo mengine kuendelea, ambao kwa serikali yako inategemea kuchukua kodi ili iweze kujenga mashule, kusomesha watu kutoka chekechea mpaka kufika chuo kikuu. Sasa wewe ukiwa kama rais ukichaguliwa na wananchi wa Tanzania, utaweka mwarobaini gani kusolve tatizo la foleni Dar es Salaam?
Kwanza, hili tatizo la foleni Dar es Salaam lipo, na sisi kama Chama cha Makini tumeliona na tunaamini kabisa foleni pia inakuwa inasababisha uchumi kushuka, kwa sababu kama ulitakiwa ukae dakika 20 njiani, unakaa masaa 3 njiani. Tafsiri ni kwamba umeshindwa kwenda kufanya shughuli za uzalishaji
Ndio.
wa uchumi wa taifa. Sisi kama Chama cha Makini kuna mpango tumeuandaa, mpango kabambe kabisa. Sio jiji la Dar es Salaam, majiji yote yanayofanana na jiji la Dar es Salaam. Tutakuwa tuna flyover za kutosha kwenye yale makutano ya zile barabara. Kwa hiyo imekuwa ni kero kubwa. Kwa hiyo tutaweka flyover maeneo yote ya kutosha, na pia wakati huo huo tutazitanua barabara. Kwa hiyo tuna mpango ambao upo ambao kabisa tunasema kwamba tutafanya jitihada za makusudi kuhakikisha kwamba sehemu zile miundombinu imebana ya barabara kwa sababu ya nyumba za watu, serikali ya Makini itajipanga kikamilifu kwa ajili ya kuwalipa fidia na hatimaye kuwaondosha watu maeneo yale kwa ajili tu ya kufanya miundombinu kupitika kwa urahisi na kwa muda mfupi. Kwa hiyo mpango upo. Na pia kwa sababu tuna imani ya miundombinu inakuza uchumi, tunasema tutakwenda kuziunganisha barabara za lami wilaya kwa wilaya kuhakikisha ya kwamba mazao yale ya wakulima ambao ndio tunawategemea kwa zaidi ya 60% yanaweza kafika kwenye masoko kwa wakati, na miundombinu yote ya kuunganisha wilaya kwa wilaya, mkoa kwa mkoa, tutahakikisha inakuwa imara kwa maslahi mapana ya Watanzania na taifa la Tanzania. Tunakwenda kujenga uchumi wa nchi na wa mwananchi mmoja mmoja. Hatuhitaji kuona serikali ikinemeka kwa kujenga uchumi mkubwa ili hali mwananchi mmoja mmoja uchumi wake unakuwa unashuka. Kwa hiyo sisi hivi vitu viwili tunakwenda kuvikimbiza kwa pamoja.
Ndugu Coaster Jimmy Kibonde, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama Makini. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wenyewe wameweka msimamo wa wazi kabisa ambao unafahamika kwamba wao hawatagombea nafasi yoyote mpaka zitakapofanyika reforms nchini Tanzania katika maana ya mifumo ya namna ya kupata viongozi hauko sawa sawa kwa maoni yao. Ninyi kama chama cha Makini hamlioni hilo?
Ndugu mtangazaji, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi wamekuwa wakitushirikisha kwenye masuala kadha wa kadha yanayohusiana na hizo reform. Kuna mabadiliko ya kanuni na kuna mabadiliko ya sheria ya uchaguzi. Sisi kama vyama tumekuwa tukishirikishwa kwa karibu mno. Hakuna jambo ambalo Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi hawakutushirikisha. Tumetoa maoni ya kanuni, tukatoa maoni ya sheria, na wakatuletea. Baada ya kupeleka maoni wakaya draft, baada ya kuyachakata vyama vyote wakatuletea tuipitie. Tulipoyapitia na sisi tukachakata, tukawarudishia tena. Hawakuishia hapo. Baada ya kwenda kutengeneza kitaalamu wakatuletea, na walipotuletea wakatuita viongozi wa vyama vyote. Tulijifungia pale Mlimani City hapa kwenye ofisi za Umoja wa Mataifa hapa. Kwenye jengo refu pale tulikaa pale kikao cha kwanza. Kikao cha pili tulikaa Mlimani City tukijadili mambo ya reform na kuangalia ule mchakato mzima, maoni na nini na nini, mpaka ikafika hatua tukakubaliana kimsingi haya yaende. Na yapo ambayo mengi tulikuwa tunayalalamikia. Tulilalamikia kuhusu wakurugenzi. Tulisema hao wakurugenzi, kitendo cha kuendelea kusimamia uchaguzi, sisi hawa hatuwataki, kwa sababu tunatambua na tunajua hawa ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Hilo jambo likaondolewa. Leo hiyo wakurugenzi hawasimamii. Tuliomba jambo jingine kwamba tunahitaji wafungwa, kwa sababu ni Watanzania, wawe na haki pia ya kupiga kura. Tulisikilizwa, lipo. Tulilalamikia swala zima la mgombea kupita bila kupingwa. Tumesikilizwa. Leo hii mgombea akiwa peke yake katika kata mfano au jimbo kwa maana ya ubunge, wananchi watakuwa na fursa ya kwenda kupiga kura ya ndio au hapana. Na zile kura za hapana zile zikishakuwa nyingi, tafsiri ni kwamba hawezi kutangazwa. Kwa hiyo ni mabadiliko. Tunahitaji nini? Kwa hiyo ndugu zangu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wamejipotosha na wanapotosha. Ili ni miemko ya kisiasa na imewafanya sasa misimamo yao wanakwenda kukiangusha chama chao.
Sababu chama kisiposhiriki uchaguzi ni anguko kwa chama. Chama kikiwa kwenye uchaguzi manake kinaweza kwenda kupata wabunge, kinaweza kwenda kupata madiwani. Madiwani wataenda kwenye halmashauri, watakwenda kutetea wananchi, kodi ya wananchi. Wabunge watakwenda kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, watakwenda kutetea kodi za wananchi. Sasa leo hii chama kitakuwa kina wawakilishi maeneo hayo, na wapo wanachama wa chama cha Chadema ambao walikuwa wamefanya maandalizi makubwa katika hayo majimbo. Leo ghafla binivu watu wachache mnakwenda kukipeleka chama kutokushiriki uchaguzi. Kwa hiyo ni anguko kwa Chadema, ni anguko kwa wanachadema. Kwa hiyo ndugu zangu wamejichanganya, tena wamejichanganya sana. Reform zile tunakwenda tunazidai tukiwa ndani ya kushiriki. Na ndio maana hata hizi zilizopo zimepatikana, lakini tukiwa ndani ya kushiriki. Kwa hiyo ilihitaji kwamba wawemo katika uchaguzi, na uchaguzi ukipata wabunge wengi ndio reforms zitakwenda kutokea bungeni, zitakwenda kutokea kwenye halmashauri. Sasa hizo reforms zitatokea vipi? Nyie hamjashiriki, wengine umekwenda. Sasa matokeo yake tunakwenda kupata sheria mbovu kwa sababu hatumo bungeni. Ni mambo kama hayo.
Moja ya sababu yao ya kwa nini hawashiriki uchaguzi ni kuhusiana na mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni mteule wa rais. Lakini wakati huo huo rais husika ndiye ambaye mgombea kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wanaamini kwamba kupitia hilo basi inawezekana pengine wao hata hiyo ndoto ya kufikia malengo yao haitatimia. Ndio maana wakaamua wafanye wawe na msimamo huo. Ninyi kama Chama Makini, nini maoni yenu katika hili?
Kwanza mimi siamini hilo, kwa sababu tukiangalia uchaguzi wa mwaka 2015, Tume ya Taifa ya Uchaguzi kabla haijawa huru ilikwenda kutangaza wabunge wa Chadema walioshinda, wabunge 48 wa majimbo, madiwani zaidi ya 1000. Chadema waliongoza halmashauri sio chini ya 6, zilikuwa chini yao. Meya wa Ubungo alikuwa Chadema, meya wa Ilala alikuwa Chadema, meya wa jiji la Dar es Salaam alikuwa Chadema, Mwanza na maeneo mengine. Sasa ile ilikuwa ni tume huru, ilikuwa ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Sasa hivi ni INEC.
Sasa hivi tuna INEC kwamba Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Sasa kama ile iliweza kutangaza, je, hii huru? Kwa ule mchakato hata Kenya wana katiba nzuri sana. Kenya wana katiba nzuri sana. Lakini pia watakwenda kuchakata kumpata mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya Kenya. Lakini end of the day rais ndo atamtangaza. Kwa akiji kitu hewani hewani, watakwenda bungeni, watawasaili, watampelekea rais majina haya matatu. Kwa hiyo rais hapo hakwepeki hata iweje. Kwa sasa rais tunamkwepa wapi kwenye hili? Kwa hivyo wenzetu wana katiba nzuri, lakini pia rais hajakwepeka. Wanampelekea rais majina matatu. Na hatimaye bado rais ndio atamtamka yule. Sasa tufanye nini? Lakini yote kwa yote hatuwezi kupata reform zote tunazozihitaji kwa wakati mmoja. Haya mambo yanakwenda taratibu. Yapo ambayo tuliyadai tumeyapata, tuna move nayo, lakini bado spirit ya kudai yale mengine hatuachi. Tutaendelea kudai spirit ya mabadiliko. Tumepiga kelele tumeyapata, tutaendelea kupiga kelele haya ambayo tunaona pengine yatakuwa beta zaidi. Kwa kelele tutaendelea nazo. Kwa ndugu zangu, lazima wakubaliane na mimi kimsingi ya kwamba walikuwa hawana sababu. Kwa sababu mkumbuke serikali ya Umoja wa Kitaifa Zanzibar baada ya Maalim Seif marehemu kususia uchaguzi ule ambao ulisimamiwa na Jecha, alivyosusia kwenye baraza la wawakilishi wakajikuta wako CCM peke yao. Sasa wakatumia hiyo advantage kufanya mabadiliko mengine ya katiba ambayo leo hii wanalalamika kuna kula ya mapema, wanailalamika. Lakini ile kula ya mapema ilitungwa wakati wawakilishi wa chama cha wananchi CUF hawamo kwenye baraza la wawakilishi. Kwa wasingesusa, maana yake wale wangeenda kujenga hoja na kuipinga kula ya mapema.
Lakini leo hii wakawaachia, matokeo yake wamekwenda. Huwezi ukaikwepa kura ya mapema kwa sababu ni kwa mujibu wa sheria, ni kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo mtapiga kelele tu za barabarani, haitowasaidia kwa sababu tayari mlishajichanganya, mlisusa, matokeo yake wao wakaenda wakapitisha. Kwa hiyo sheria iangalii kwamba alikuwa watu wa design gani kwenye baraza la wawakilishi, kwamba kinachoangaliwa kolamu ile ilitimia, kolamu ilitimia, wakapitisha zile sheria zao na rais wa nchi amesaini, akawa amesaini, basi sheria inatumika kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo ndo kujichanganya. Masuala ya kususa hayana tija. Issue ni kuingia na kwenda kupiga kelele kwenye vyombo vya maamuzi. Ndio issue, sio kususa. Leo hii awamu. Sasa ashumu Chama cha Demokrasia na Maendeleo kutoka 2006 hapo mbele mpaka kwenda 2030 hawatashiriki chaguzi yoyote, hata ukitokea chaguzi ndogo hawashiriki, sababu yale maadili ambayo wamesusa kusaini yanaishi miaka 5. Kwa hiyo Chadema hawatakuwa kwenye game mpaka mwaka 2030. Sasa watakuwa kwenye hali gani? Chama ambacho umezoea kupata ruzuku kila mwezi. Wenzetu kila mwezi walikuwa wanaingiza within milioni 106. Kila mwezi ilikuwa inaingia. Leo hii wanakwenda kuwa chama ambacho ni sifuri kila mwezi. Sasa nafikiri watendaji wao makao makuu inakuwaje? Wataendelea kubaki kwenye sehemu ya njaa? Lile jengo itafika hatua watu wa kukaa mle. Utaenda pale mtumishi yote wa serikali akipeleka barua kwenye jengo la makao makuu ya Chadema, utakuta namba pale 0744 piga. Bwana, nimeleta barua yenu, ingiza kwa chini hapo ya mlango, watakuta wiki ijayo. Nani atakaa kwenye ofisi yenye njaa? Sisi wengine tushazoea. Miaka yote tunakaa ofisi yenye njaa, tushazoea. Lakini wenzetu wamezoea kuogelea kwenye mapesa. Sasa leo hii nani atakaa kwenye sehemu ya njaa? Sisi wakina Coaster Kibonde, vyama vyetu hivi tumezoea kukaa kwenye njaa miaka yote. Vyama vyetu sisi vina njaa, maisha tumeyazoea, tunaganga njaa, tunakula miogo na maisha yanaendelea. Iko hivyo.
Sawa, umesema Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimekuwa na utaratibu wa kupokea ruzuku zaidi ya milioni 106 kwa kila mwezi katika maana ruzuku ya serikali, na nidhani ikiwa kama chama kikuu cha upinzani. Sasa swali langu kwenu nyinyi Chama cha Makini, wenzenu walikuwa wakipokea ruzuku zaidi ya milioni 100 kwa kila mwezi, ninyi mtakuwa na nguvu hiyo ya kuzunguka nchi nzima kufanya kampeni hasa ya urais?
Na ndio maana nasema mimi chama changu kina mpango binafsi. Sasa tunajizungumzia. Mimi mipango niliyoweka kwamba tumefanya mawasiliano na mikoa yote 31 ya Tanzania. Viongozi wa Chama cha Makini wameendelea kukusanya fedha kwa wanachama, viongozi wenyewe na wapenzi. Na lengo za fedha hizo kimkoa ni kwamba zinakwenda kushiriki kikamilifu kwenye kampeni za mgombea urais, wa bunge na madiwani. Kwa hiyo mimi kwa mfano natarajia labda tarehe 1 mwezi ujao nitazindua kampeni hapa hapa jijini Dar es Salaam. Nafikiri itakuwa viwanja vya Bakhresa. Lakini mkoa wa Dar es Salaam wameshajipanga. Kwa hiyo ziko fedha walizozikusanya ndizo zitahudumia mikutano yangu. Kwa hiyo ndio maana mimi nina uhakika na sina wasiwasi kwamba mimi nitafika mikoa yote 31 kwa hali hii tulionao katika chama. Na ndio maana tumepush kwamba kila mkoa wachangie. Kwa hiyo tunafanya mawasiliano kila siku na mikoani, michango inaendelea. Kwa hiyo mimi nikianza kampeni sifikiri kama nitalala. Nitachanja mbuga kwa mbuga kwa fedha za wanachama wa Chama cha Makini, viongozi na wapenzi katika hiyo mikoa. Hilo ndo mipango kabambe tuliopanga ndani ya Chama cha Makini ili kuwafikia Watanzania.
Nyinyi kama Chama Makini, mnadhani Chama cha Mapinduzi ambacho ni chama tawala CCM wapi kimekosea? Na sasa Watanzania wawatoe wale waweke nyinyi mwingie madarakani, wamekosea wapi?
Chama tawala yapo makosa madogo madogo, na ndio maana mimi nasema nikiingia madarakani ninakwenda kuyasawazisha. Yaani nimekuja kwa mpango maalum wa kwenda kusawazisha yale makosa. Nimesema vipaumbele vyetu, elimu. Serikali ya CCM inasema kuanzia chekechea mpaka sekondari. Lakini mimi muone nimevuka Mpaka chuo kikuu. Kwa hiyo hawajakugusa huko, mimi nimegusa. Kwa ndio maana nasema zile kasoro nakwenda kuzitoa. Kilimo, nimepromise kilimo, tutakwenda kufanya kilimo cha kisasa na nitawapa vijana ekari 5 ambayo Chama cha Mapinduzi hawajafanya. Nimesema tutawatoa Watanzania vijana kwenda kupata elimu nje, ambayo elimu ile itagharamiwa na serikali ya Chama cha Makini, na sio kwamba ni mkopo, ni fedha za serikali kwa 100% ambao Chama cha Mapinduzi hawajafanya. Pia wakati huo huo nimesema tunakwenda kujenga hospitali kila kata, kuwe kuna hospitali, na sio kwa maana ya majengo tu, kwamba na vifaa tiba viwepo. Wakati huo huo pia nimesema kuna bima ya afya ambayo ile bima ya afya itaitwa Makini Care kwa kila Mtanzania, ambayo Chama cha Mapinduzi hawajafanya. Kwa haya ndio yale nasema mimi mnipe nchi ili niende kuyatatua kwa wakati na kwa weledi mkubwa. Kwa hiyo tofauti yangu mimi na Chama cha Mapinduzi ni hilo ambalo liko wazi, na Watanzania ninachoshukuru wamenielewa, kwa sababu kila ninapopita wanakwambia Coaster Kibonde tupo na wewe. Napigiwa simu, naandikiwa message nyingi, tuko na wewe. Kwa kweli napata imani kwamba Watanzania wamenielewa kwa hivi vipaumbele vyangu, na ninayo imani tarehe 29 kwa nilivyoona, hata nilivyotembea na simu ninazozipata maeneo mbalimbali, kila ninakopita, ninaamini kwamba Watanzania wanakwenda kunipigia kula Coaster Kibonde wa Chama cha Makini, na hatimaye kuunda serikali, na sio tu kuunda serikali, na kwenda kuunda serikali ya matumaini mapya kwa Watanzania.
Mwaka huu 2025, ndugu Kibonde, imezinduliwa Dira ya Taifa ya 2050 na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Natamani kufahamu kwa ninyi Chama Makini mtakaposhika hatamu katika taifa, kwa namna gani mtakwenda kutekeleza dira hii ya taifa 2050 katika miaka 25 ijayo, ama mtakwenda kutengeneza tena dira yenu nyingine?
Hapana.
Natamani kufahamu kwenye hilo.
Hilo kwanza, jambo la kwanza, uzuri wake dira ya taifa ya 2025 kwenda 2025 50, kwamba uzuri wake ile dira sasa imepata security ya kibunge. Ina security ya kibunge, sio kwamba ni dira ya kisiasa ya kishabiki. Kwa hiyo ni dira ambayo tayari imeshatengenezewa sheria. Kwa hiyo maana hiyo ni nini?
Ni dira ambayo imetokana pia na wananchi.
Ni dira ambayo imetokana na wananchi. Alafu pia hapo kwenye dira hapo pia sisi tumeshiriki kikamilifu, maoni yetu mle yamo. Kwa hiyo leo hii nikisema eti niingie madarakani nianzishe dira nyingine, hapana, nitaogelea kwenye ile dira. Ile dira nikiingia madarakani ndio utakuwa pia mpango wa serikali. Sio kila mtu anakuja na jambo lake. Ni jambo jema sana limefanyika. Sababu mtu mwingine anaweza akaja akabadilisha kitu ambacho kinaweza kawa ndio sio, ambacho kinaweza kawa kisio na ridhaa ya Watanzania, lakini ile dira ni dira ambayo ina ridhaa na Watanzania, na nilichopenda zaidi wamewekea security kabisa ya kibunge. Kwa hiyo ile dira tutaitekeleza kikamilifu serikali ya chama.
Natamani kufahamu sasa kwa namna gani mtatekeleza dira hii ya taifa 2050.
Dira ni mpango. Ule dira ni mpango wa maendeleo, na serikali yangu inayo mipango ya maendeleo. Kwa hiyo sasa sisi ni kuogelea kwenye ile dira, kufuata miongozo ya ile dira. Kwa hiyo swala pale ni utekelezaji wa mipango iliyopo kwenye dira, na serikali yangu ina mipango ya kukwamua Watanzania. Sasa kupitia dira wa taifa tutakwamua mipango iliyopo ndani ya dira ya taifa kwa ajili ya kupush maendeleo ya Watanzania. Kwa hiyo ni mipango ambayo ipo, serikali itaweka mipango yake madhubuti kabisa wa kupushi dira ili kwenda mbele.
Sawa, tukija katika upande wa sanaa ya Tanzania, tunaamini kwa sasa hivi sanaa katika maana ya maigizo, katika maana filamu, muziki na nyinginezo Imekuwa na mchango mkubwa sana katika sekta ya uchumi nchini Tanzania. Ninyi kama Chama Makini mkishika hatamu katika taifa, kwa namna gani mtaweza pengine kuhakikisha basi mnainua sanaa ya Tanzania iweze kwenda juu, iweze kupaki mataifa zaidi, lengo kuongezea pia kukua kwa uchumi wetu wa Tanzania?
Kwanza sisi tunaamini sana sanaa pia inakuza uchumi wa nchi. Hiyo imani tunayo. Na ndio maana mipango yetu pia kuhusu wasanii ndani ya nchi yetu, wale tunasema kwanza watakuwa na wizara ambayo itakuwa inashughulikia jambo lao tu, na tutawekeza fedha za kutosha kwamba wasanii nchini Tanzania wawe na mfuko wao maalum kwa ajili ya kwenda kuendesha mambo yao. Watakuwa na mfuko wao maalum, kutakuwa kuna kanuni zinazowaongoza ili tu mahitaji yao yote yanayohusiana na tasnia yao wasiweze kukwama, kwa sababu tunaamini pia ni sehemu ya pato. Kwa hiyo masuala ya wasanii yamekaa vizuri mno, kuna mpango mzuri. Kwa ombi langu kubwa, wasanii wa Tanzania watuunge mkono, tuna jambo zuri na jema dhidi yao. Kuna fedha zitakazotengwa kwenye hiyo idara ambayo itashughulikia masuala ya wasanii tu, na tutaweka wabobevu waliobobea kwenye hayo mambo na kufanya sasa wasanii kuwa kioo rasmi kabisa cha taifa la Tanzania. Na masuala mengine ya miraba yao, sijui mambo gani, yani yote tumeweka miraba, tumeweka kwa maandishi.
Miraba.
Kwa hiyo hilo jambo wasanii wasiwe na wasiwasi, waunge mkono mgombea wa Chama cha Makini na hatimaye niweze kushinda, wapate neema kwa tasnia yao.
Vipi katika sekta ya michezo, mtafanya nini Chama Makini?
Michezo, yani tena hiyo michezo tunaamini pia kuna michezo, kuna mpira wa miguu, kuna mambo mengi mengi, drafti, kuna mpira wa miguu wa wanawake, kuna netball, kuna ngumi, yani yote hiyo michezo kwa ujumla wake. Serikali ya Chama cha Makini itaweka pia mpango kabambe na maalum kabisa kuhakikisha kwamba tunaanzisha akademi, kwamba tunataka vipaji vianzie chini. Kwa hiyo tunakwenda kurudisha vipaji kuanzia kwenye shule za msingi, na tunapoona kuna vijana ambao unajua kabisa huyu ukimtrain atakuwa ni mchezaji bora, huyu ukimtrain atakuwa ni mwanamasumbwi bora, huyu ukimtrain. Kwa hiyo wale tunaona kabisa hawa ni magenius wa vipaji, tutakuwa tuna kambi maalum kabisa ambao tutakwenda kuwa train, tutawatafuta wataalamu wa hayo maeneo, kama ni masuala ya ngumi, masuala ya mipira. Kwa hiyo serikali ya Makini itahakikisha inawatoa wataalamu popote walipo duniani na kuwafanya waje kwa ajili ya kuwafunza vijana wetu, ili sasa wawe nembo ya taifa kwenye masuala mazima yanahusiana na tasnia ya michezo. Kwa hilo tuko vizuri na halina shida, na hayo yapo kwenye maandiko.
Kwa kumalizia malizia, kuna baadhi wanasema vyama vya upinzani kimo cha vyama vya upinzani kwa sasa hivi ni kama ni vibaraka pia wa CCM. Natamani kufahamu kuhusu nyinyi Chama Makini, nini kauli yenu katika haya ambayo yanazungumzwa kwamba kuhusiana na nyinyi ambao sasa hivi mnagombea urais kupitia vyama vingine ni kama wanasema ni kama vibaraka wa CCM pia. Mna lipi la kuzungumza katika hili?
Labda mimi binafsi nijizungumzie kama Chama cha Makini. Chama cha Makini hakijawahi kuwa kibaraka wa Chama cha Mapinduzi hata siku moja. Mimi mwenyekiti wa taifa au katibu mkuu wa chama changu Mheshimiwa Ameir Hassan Ameir, hatujawahi fanya makubaliano yoyote na Chama cha Mapinduzi, haijawahi tokea. Na ndugu mtangazaji, CCM wana fedha za kutosha. Leo hii mimi Coaster Kibonde ningekuwa ni kibaraka wa Chama cha Mapinduzi, manake huwezi kuwa kibaraka bila kupewa pesa. Manake ningepewa pesa, maisha yangu yenyewe yangeakisi uhalisia kwamba huyu ni kibaraka wa matajiri.
Sababu CCM ni matajiri, wana fedha nyingi sana. Hivi leo hii kweli maisha ninayoishi mimi Coaster Kibonde, mienendo yangu ninayoishi mimi Coaster Kibonde, Watanzania wenyewe wangesema huyu kweli ni kibaraka. Kungekuwa kuna utofauti kidogo. Mimi maisha yangu ni yale yale ya kawaida kabisa, tena na ni ya kimaskini kabisa. Sina fedha, na fedha huwa zinaongea. Ndugu mtangazaji, wewe ukiwa na fedha, fedha haijifichi. Ningekuwa na Lexus kali au V8, ningekuwa limepaki hapo nje sasa hivi.
Linaunguruma tu.
Linaunguruma sasa hivi, lilikuwa linaunguruma tu. Napanda pale, nafunguliwa mlango, naingia, tunakwenda ofisini. Lakini hicho kitu hakipo. Mimi nikitaka kwenda ofisini na request boda au bajaji au gari, ndio inanipeleka ofisini. Nikifika ofisini nafanya shughuli za kiofisi na request tena, kama sio boda, bajaji au gari, inarudisha nyumbani kwangu. Kwa hiyo sasa ni chama gani ambacho kiko kwenye madaraka kinaweza kikamtumia mtu, kikatumia chama kingine, alafu huyu mtu asimpe fedha? Kwa hayo ni maneno ambayo hayana maana, ni maneno bandia, ni maneno ya kupakwa shombo. Hakuna chama. Na mimi bahati nzuri niko karibu na vyama vingine vingi sana. Viongozi tumekuwa marafiki, tunaishi kama ndugu. Maisha yetu si yanafanana. Kwa hiyo hakuna, yani hakuna dalili hata kidogo kwamba pengine labda chama cha AFP wanaelekeana na haya mambo wanayosema. Hata tukikaa kwa pamoja tunacheka, basi tunasema bana, haya ni maneno tu ya kuzua. Kwa hiyo ni maneno ya kuzua, ndugu mtangazaji, hakuna kitu kama hicho.
Inawezekana kama kuna mashaka kwa baadhi ya Watanzania kwamba huyu mgombea urais, mwenyekiti wa chama cha Makini, lakini pia mgombea urais wa chama cha Makini, yeye na chama chake bado hawajashiba. Tukiwapa mamlaka, si itabidi washibe kwanza wao?
Basi.
Tunatamani kusikia kauli yako.
Hiyo sio kweli. Kwanza sisi wengine tupo kwa ajili ya taifa. Tumekuwa tukihudumu kwa ajili ya taifa. Na ndugu mtangazaji, kama kweli tungekuwa tuko kimaslahi zaidi, hivi mimi kweli nikienda CCM hawezi kunipa ulaji kwenye chama chao? Au nikisema niunge juhudi, hawezi kunipa ulaji kwenye chama chao? Lakini sijaweza kufanya hivyo kwa sababu nina nia ya dhati, na ndio maana nimekuwa ndani ya chama cha Makini, chama ambacho hakipati ruzuku, lakini nina survive nacho kwa kujitolea. Ofisi tunachanga, viongozi tunalipia, sijui kuna jambo gani tunachanga viongozi na wanachama tunalipia. Leo hii si ningeweza kusema nikajiunga na Chama cha Mapinduzi ambao ni wana fursa, kwa sababu leo hii mimi kiongozi wa kitaifa nikiamua kujiunga na Chama cha Mapinduzi hawezi wakaniacha. Lazima kuna sehemu wanaweza kunitafutia, bwana hebu kaa na wewe hapa ili maisha yako yaweze kwenda, lakini sijafanya hivyo. Kwa hiyo ninawaaminisha Watanzania, mimi Coaster Kibonde niko kwa ajili ya maslahi ya Watanzania, nipo kwa ajili ya maslahi ya nchi yetu ya Tanzania, siko kwa ajili ya maslahi yangu binafsi. Ningekuwa niko kwa ajili ya maslahi yangu binafsi, pengine maisha yangu yasingekuwa hivi ninavyoongea. Kwa hiyo waniamini, tarehe 29 wakanipe kura za kutosha, na hatimaye Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi watanitangaza, na tarehe 5 nitaapa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ninayetokana na Chama cha Makini, na ninakwenda kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Mniamini, mniamini, mniamini.
Kwa kumaliza, una lipi la kumweleza mpinzani wako mkuu ambaye anagombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi, ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika hili ambao unakwenda katika uchaguzi unaoelekea huko Oktoba 29, 2025, una lipi la kumwambia?
Mimi ninachomwambia mgombea mwenzangu ambaye ndo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuende tukapige kampeni za kistaarabu, na pindi Coaster Kibonde akitangazwa kuwa mshindi akubaliane na matokeo, na kwa sababu nimempromise nitampa ajira, asiwe na shaka. Kwa hiyo hilo ndo langu kwa Mama Samia.
Asante sana Coaster Kibonde.
Nakushukuru.
Nimepata muda mwingi sana kuzungumza na wewe, pia tumefahamu mengi zaidi kuhusiana na kile ambacho chama chenu kinategemea kufanya kwa Watanzania, lakini pia kama utakapokabidhiwa nchi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yale ambayo mtayafanya kama chama Makini.
Sawa.
Shukrani sana. Nikutakia wakati mwema sana.
Nakushukuru sana. Nawashukuru sana.
Mtazamaji wa Bongo Brothers, nilikuwa naye mgombea urais lakini pia mwenyekiti wa chama cha Makini, ndugu Coaster Jimmy Kibonde. Tumezungumza mambo mengi zaidi kuhusiana na nini ambacho kama chama Makini watafanya kama kipewa ridhaa ya Watanzania Kuwa sehemu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Moja kubwa ambalo amezungumza hapa ni kwamba kama atabahatika kuteuliwa ama kupata ridhaa ya Watanzania kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi ataunda serikali ya umoja wa kitaifa, katika maana ya kwamba atahakikisha basi hata Rais Samia atakuwa katika idara zake maalum. Amezungumzia hapa diplomasia, uchumi na kisiasa, kuhakikisha basi gurudumu hili la maendeleo nchini Tanzania linasonga vizuri. Asante sana kutufuatilia kupitia Bongo Brothers. Mimi naitwa Godwin Mawanja Kaka G. Asante, nikutakia wakati mwema.